J'ai parti que j'ignore encore. Oui, la paix sans paix. J'ai parti tout de paix, où j'ignore encore. Et puis la paix sans paix. Et ces jours-là, nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle, à Jérusalem nouvelle. Et ces jours-là, nous serons dans la joie, dans la gloire éternelle, à Jérusalem nouvelle. Shalom, shalom wapendwa, ni mimi tena mjakazi wenu Shagayo Byankuba ya mbele ya kuanza cha kwatu shukuru Mungu kwa yote ambayo anaendelea kutenda. Mtakatifu Mungu wa huruma, Mungu naishi mahali pa mbingu, ninakushukuru Bwana, nalinua jina lako. Asante kwa kunipa tena nguvu za kusimama mbele za umati wako. Ninakuinua Mungu, nalinua jina lako Baba, nasema asante, asante kimbilio, asante msaada, asante kwa maana utenda kusikilizisha kila umoja ambaye atasikilizisha neno hili ambao unaenda kulipana kwa muda na wakati kama na huu. Baba, ninajua na nina imani kwamba ni wewe ambao unanituma nisimame hapa Mungu. Ninaomba unipe nguvu na pia fungua masikio ya wale ambao ulitaka wasikie haya ambao naenda kuyanena saizi. Mungu, ninataka kupana ujumbe wako. Ninaomba unionekanie, unijaze nguvu, uniwezeshe Mungu wa ajabu. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli. Ninakuhitaji Bwana, nakuhitaji Mfalme. Endelea kunipa nguvu Mungu, usiniache kama la kunipitia. Ninavunja kila mpango wote wa ulimwengu wa giza Mungu, ili kuzuia hii video, ili Mungu watu wasisikie neno lako. Usiniache kama la kunipitia Bwana. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli. Ninakuhitaji Bwana. Asante kimbilio, kwa maana hautaniacha wala kunipitia. Naomba na kuamini. Amena. Ya kama vile nilivyosema, leo ni ujumbe ambao naenda kupana, ambao Mungu alinipatiaga, inakuwa ni siku nyingi. Ya ilikuwa nijua kuongelea, nilionaka tuko katika bato. Kwenye hawajui bato inaitwa ingine njia ya Kiswahili wanasema meli. Bato ni Francais, Kiswahili inaitwa meli. Tulikuwa mwa hiyo meli watu wenye niliona amo, tuko katika meli tunasubiri kapiteni. Watu ambao niliona mwa ile meli ilikuwa ni wababa, walikuwa wanajaa ndani ya hiyo meli, wababa peke yake, wa kila lugha, wa kila rangi. Niliona nilikuwa na watoto wangu wote. Tulipokuwa mule kulikuwa mutu, yani kulikuwa chakula ya kila aina. Niliona na sambaza ndani. Bamama wenye niliona wenye ba mingi ni wenye walikuwa wanaservire watu chakula, lakini na bote wenye walikuwa wanakia ndani ya ile meli ilikuwa ni bababa peke yake. Na kapitene mwenye tulikuwa tuko tunangoya, tulikuwa tuko tunangoya kapitene akuye ili meli iondoke. Hii inamaanisha tuko katika nyakati za mwisho, nyakati za mwisho ambazo tuko tunapitia saizi. Jo nilio mambo yenye nilionaka na wamama, kama wamama hawakukuwa wengi ni kwa sababu Kuna mambo mengi ambayo inatusonga, mambo mengi ambayo inatusumbua zaidi. Usutwa, vitu ya majipambo bado inatusumbua. Wakikwambia jua majipambo, huko wa kwanza kuuliza kama bakupatie verse yenye naongelea kuhusu majipambo. Huko wa kwanza kusema Mkristo iko wa kwanza kuuliza munipatie verse kwenye Mungu alikatala majipambo, munipatie hivi na hivi. Mkristo unafikiria mbingu ya nani utaingia ndani? Kujipamba kweli utaniambia aseme unajua ya ndani ya roho yangu. Sina haja kujua, hauna haja kujua ya ndani ya roho yangu. Ya ndani ya roho inaangalia Mungu peke yake. Ya ndani yenye iko ndani ya roho ni ya Mungu peke yake. Na mie yenye nitaona nje ni gisi mfanano wako wa nje ndio utanifanya nikutambue kuwa we ni nani, nikutambue kwamba we uko munjia gani. Nje yako ndio itanijulisha kwamba we ni nani. Mkristo uko navala bijou liereni apata hapa mpaka hapa. Mkristo unavala, unafikiria mbingu ya nani utaenda? Na maandiko yanatuambia katika Warumi 12, Warumi 12:1-2 inasema tusifanane na ulimwengu, tusilinganishwe na ulimwengu. Lakini weye ukikutana na kutana na Beyonce na kwenye wanakuta weye Mkristo, hakuna utofauti tena wa kutofautisha Mkristo na mpagani ni aje. Orke tunapasha kuwa tofauti, tunapasha tambulika kwa mavazi, kwa benye tuna, kwa monekano, mukila kitu tunapasha kuwa na tofauti. Mwa ile meli amukukuaga bamama. Bamama walikuwa badogo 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 sana. Wamama walikuwa wadogo. Wamama tujitahidi, na sisi wamama njo tuko tunatumikia Mungu sana. Tunatumikia Mungu sana na kujitolea katika kila njia, iwe kimwili, iwe kipesa, iwe kinini, ni sie wamama. Lakini tukie tukose ufalme wa Mungu, mudakika za mwisho tukose kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tujitahidi wamama, majipambo haitatupeleka fasi. Niliona ndani ya meli wa baba na wenye waliendelea kuingia wa baba, niko washinua, yani rangi zote niliona, lakini wamama walikuwa wadogo. Tulikuwa ni ndani ya meli tunaongwa kapiteni akuye. Wamama wenye niliona pale ni wenye walikuwa wako wana servire watu chakula. Unasikia? Wamama tujitahidi, tujitahidi, tujitahidi sana. Ufalme wa mbingu anasema wenye nguvu ndio watauteka. We mwenyewe unganaona kama meshe ndio inakufanya uko wa kiana. Unganaona kama vipodozi ndio vinakufanya kwa kiana, uko jipakala buchafu. Jaribu kujipakala vyo ndio ulale kitanda ni bibi tabakia pale kwa ile kitanda. Ni buchafu peke yake. Utaniuliza jua ninavalaka nguo. Napasha vala nguo juu nguo Mungu alitengeneza ile ya kuficha mwili. Enda katika kitabu cha Kutoka 22:10-27 uone utapata hilo jambo juu ya nguo Mungu alitengeneza ile ya kuficha mili yetu. Cha pili tena, maono mengine nilionaka tena, nilipelekwa mahali. Wakati nilipelekwa ile nafasi, kulikuwa mtu mwenye alikuwa nyuma yangu. Nikaona watu wako wengi kabisa, ni kama ulimwengu mzima. Sababu Mungu anajoga gisa anaongeaka. Mungu anaweza katia ulimwengu na anaifanya apata hapa. Ule mtu mwenye alikuwa yuko nyuma yangu, mwenye alikuwa ananiambia kitu, akaniambia hivi, akaniuliza hivi aseme, unajua maana ya hii? Sikuijibiaka. Ye peke akasoma ndani ya roho yangu akaona kama sijui, akaniambia maana ya hii ni kila mtu iko na kunjamia Mungu wake. Yaani juu nilionaka watu walikuwa wanapiga njoo magoti na kila mtu anaelekea ngambo yake. Kila mtu alikuwa anapiga magoti ngambo yake na kila mtu iko naomba Mungu wake na huku anamgoja Yesu. Njoo ule baba iko na niexplique mie. Wakati niligeuka nyuma nikaona Yesu iko hewani. Yesu iko karibu na kukuja. Wewe mwenyewe anacheza ndani ya dhambi. Haiko wakati ya kucheza hii. Ni wakati ya kusimama. Ni wakati ya kusimama. Ni muda wa kusimama na kumtumikia Mungu. Haiko muda wa kufanya muzaa. Haiko wakati ya kuangalia mbona jirani hivi ni wakati wa kujiangalia wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ujiangalie na ujue fasi gani kwenye utaenda kesho. Na ujue ni kitu gani kenye kesho Yesu sahi Yesu akikuya nitaenda wapi. Na usisahau kama kifo nakyo Kiko karibu, tunatembea nacho kabisa, na kwani jirani wa karibu kifo. Ujiulize, leo nikikufa nitenda wapi? Yesu akija leo nitenda wapi? Na uangalie ni Mungu gani ambao unamkunjamia. Wa Mungu wako wengi, anaweza kuwa Mungu Bwana, Mungu Baba, anaweza kuwa Mungu Mama, anaweza kuwa Mungu mtoto, anaweza kuwa Mungu pesa, anaweza kuwa ni kazi. Unashikilia kazi, anakuwa kama Mungu wako. Unasahau mwenye alikupa ile kazi ni Mungu, lakini uko na abudu. Yaani manager asiseme kidogo, unaanza tetemeka, unaanza kuwa he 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 he. Sasa uko unatetemeka, unafikiria Mungu unamwacha wapi? Lakini sio natia Mungu wa kwanza katika maisha yako, utaona gisi, utaona jambo la ajabu lenye Mungu atakufanyia. Na baba mzazi kweli iko, lakini hauwezi kamata nafasi ya Mungu. Watoto, Mungu alitupatia watoto ni baraka, lakini mtoto tena asikuwe tena laana, asikuwe kizuizi yako, kizingishio yako kukufanya usiende katika ufalme wa mbingu. Mungu alikubariki na mume, uko unaniambia hawezi jipodoa, hawezi acha ya kujipodoa, bwanangu atasirika, bwanangu atafanya nini, bwanangu atakufungulia njia ya mbingu. Ni Mungu ndio alikupatia ule bwana, na yeye peke ndio atajua kisi atajere ule bwana. Mungu ndio alikupatia ule bibi, ule bibi mwenyewe uko anakuzuia usiende kufanya kazi ya Mungu. Ule bibi mwanamke mwenyewe anakuambia si tulale sheri, tupumuzike, kesho tenda kazi. Unasababu mwenyewe alikupatia ile pumuzi, mwenyewe alikupatia ile kazi, unasababu kwenye iko, unasababu kama anakuaka na yeye ndio anajeraka kila kitu katika maisha yetu. Iko kapable wa kusimama na kufanya jambo lolote lile ambalo linatushinda. Mungu wetu, Mungu wetu, tia Mungu akuwe wa kwanza katika maisha yako. Tuachane na mafitilite, vyote vitapita, vyote vyetuko tunaona kama hiki njoo kabisa kia muhimu sana katika maisha yangu, itapita. Bana kwambia hili litapita na hili litapita, lakini Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu iko analia, Yesu anakuhitaji, tumurudie Yesu. Mama, tuache majipambo, tuache vipodozi, havitusaidie na kitu, havitatubeba fasi. Au contraire, ni njia ya kuzimu ndio tuko tunajichimbia. Mwenye iko kuzimu sahi iko nalomba sekonde moya arudie akuya tubu, lakini haimwezekani. We mwenye ungali na neema bado unaichezesha. Mungu abariki neno lake, akubariki pia msikilizaji, na upate kuelewa ni mambo gani niko nayasema. Asante sana. Shalom, na Mungu awabariki sana.